Au wamekuja usiku kufanya PA, sababu ya PA. Sisi tumepewa maelekezo tangazo hilo limemaliza.
Sawa. Na sisi tumekuja kwa ajili ya Yes.
Na kwa amani. Na sisi tunaendelea na PA yetu. Tunaendelea na PA yetu. Wasituletee vurugu watu. Hilo limeisha.
Mkutano lakini afande.
Mkutano wetu sisi.
Sina mambo ya vyama. Kama CUF wako hapa na rais, haiwezekani tena CCM na wao wapite maeneo hayo wafanye mambo hayo.
Asante mzee samani.
Sasa kwanza hili jambo liko hivi.
Bwana, sogea, sogeeni hapo samani.
Focus imekaa.
Asante sana. Majina yangu naitwa Magdalena Hamisi Sakaya, ni mbunge na mgombea wa ubunge wa jimbo la Kaliua kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF. Leo tarehe 13 tuna ratiba ya kumpokea Mheshimiwa Rais mgombea wa chama cha wananchi CUF hapa Kaliua, na katika ratiba yake wananchi waliomba kwamba wampokee hapa asalimiane nao, then tuelekee Kaliua kwenye mkutano utakaofanyika Kaliua mjini. Bahati mbaya sana, na hii ratiba inajulikana, sio leo, maana ratiba ya mgombea urais popote anapokuwa hakuna chama kingine kuonekana pale. Mheshimiwa Rais Mama Samia, mgombea wa chama cha CCM, alikuwa hapa tarehe 11. Tuliheshimu wote, hakuna fujo iliyotokea kwa sababu tunaelewa umuhimu wake, tunaelewa ratiba yake, tukaheshimu. Hakuna fujo iliyotokea, hakuna mtu aliyemwingilia kwenye maeneo yake aliyokuwa anafanya mkutano. Leo tumekuja hapa, tunakuja kumpokea mgombea urais wa chama chetu cha wananchi CUF. Wanakuja CCM, wamechukua toyo, wameweka vyombo, wamekuja kupaki hapa sheli ambapo tulikuwa tunampokelea Mheshimiwa Rais. Wamekaa hapa, nikawaambia kwamba mtaleta fujo hapa, ondoeni kwenye maeneo haya, lakini ikajua kwamba dhamira yao ni kuharibu. Kwa hiyo matokeo yake wakaanza kufanya fujo. Basi kwa askari polisi hapa akaenda akawatuliza, akamwambia ondokeni hapa, mtafanyia wenzenu fujo, wakaondoka. Wameenda kujificha, wameondoka, wameenda kujificha kwenye kona pale. Sisi kama kawaida yetu, mabango yetu ya wagombea urais tunabandika kila mahali. Ni utaratibu na sheria, yapo kisheria. Na mabango ya mbunge yanabandikwa, mabango ya mgombea udiwani yanabandikwa, mabango ya mgombea urais yanabandikwa. Wametoka vijana wa CUF kwenda kubandika mabango kwenye maeneo mbalimbali, wanakataa, wanasema hamna haki ya kubandika mabango hapa. Lakini fujo za eneo hili kwanza zimeanza tangia asubuhi. Yupo kijana anajiita Machupa wa CCM. Kila bendera ikibandikwa ikiwekwa anashusha, anasema hamna haki ya kuweka bendera hapa. Sijui yeye ni nani. Sasa hivi amemchukua polisi wako naye kwenye gari yake. Lakini ameanza fujo. Kwa hiyo ni kitu alikipanga kuanzia asubuhi kutufanyia fujo. Kwa sababu tumetangaza kwamba leo asubuhi saa 2 tunampokea mgombea urais hapa, tunasalimiana naye, twende kwenye mkutano. Kwa hiyo walivyosikia ile matangazo kwenye redio mbalimbali na kwenye vyombo vya habari, wakajipanga kuja kutufanyia fujo. Kwa hiyo wametufanyia fujo hatua ya kwanza, polisi akasuluhisha, tukatuliza amani. Wameenda kuvizia wale wanaobandika mabango, wakawafuata na wapiga kwamba hatutaki kuona bango lolote hapa tofauti na bango la CCM. Kwa kweli tumesikitika. Tumesikitika. Na bahati nzuri hakuna chama ambacho kina watu wenye hekima kama CUF. Lakini CUF hatupendi kuchokozwa. CUF yani pale hata walikuwa wanabandika mabango, CUF hakuna cha mwanamke wala cha mwanaume. Yoyote anaweza kukuharibu sura mara moja tu. Tunajaribu kutuliza watu watulie, lakini nashukuru Mungu kumbe wakati nikapiga simu Kaliua, bahati nzuri wakaja maaskari wakaongezeka, wameweza kutuliza hiyo hali mpaka unavyoiona sasa hivi. Lakini ni kwamba walipanga kuharibu tukio ambalo linajulikana kikatiba, linajulikana wilayani, linajulikana hata mkoani na kila mahali linajulikana mahali hapa.
Mheshimiwa Sakaya, imekuwa malalamiko kwenye baadhi ya mikoa pia kwamba mmekuwa mkifanyiwa fujo. Wito wako kwa Tume Huru ya Uchaguzi pengine kwa matukio haya yanavyoendelea na hasa hasa mmekuwa mkilalamika nyinyi, nini ambacho unawaambia pengine Tume ya Uchaguzi?
Nashukuru sana. Naiambia tume ya uchaguzi kwamba tume ya uchaguzi ihakikishe inasimamia uchaguzi uwe wa huru na haki. Tume ya uchaguzi ifanye kazi yake kikamilifu. Tume ya uchaguzi, na mimi pia nimefanya fujo hata kwenye eneo langu. Bahati nzuri nimefuata taratibu. Nishapeleka barua kwa msimamizi wa uchaguzi wa Kaliua, barua 3. Barua ya kufanyiwa fujo maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba CCM wako vibaya. CCM wako vibaya na CCM hawana hati miliki ya taifa hili. CCM ni chama kama vyama vingine. Tuna vyama 19 ndani ya nchi hii. Kila chama kina haki ya kuwepo. Kila chama kina wanachama wake, kina bendera yake, kina wimbo wake, kina katiba yake, kina ilani yake, kinapita kinywaji sera. CCM wamekosa sera. Wanadi sera kwenye majukwaa. Wakubalike au wakataliwe.
Kufanya fujo haiwasaidii, na Kaliua nimewakamata vizuri, hawakatizi. Mbunge wao ameshindwa kutoka ndani, hajawahi kuonekana. Leo anatuma vijana mfanyie fujo, na waambia ngoma itakavyopigwa ndio itakavyochezwa. Nimejipanga kikamilifu, hawaniwezi. Mimi jeshi la mtu mmoja, nitawachakaza. Tume ya uchaguzi isimame, Kaliua pata kalika. Sitakubali kwa namna yoyote. Nimezunguka mpaka sasa hivi kata 7 nafanyia fujo, sitakubali. Naomba usimamizi wa uchaguzi kwamba nimejipanga. Mimi ni mwanamke dume, naitwa Simba Jike, nimejipanga vizuri. Tume ya uchaguzi usipoangalia, damu itamwagika Kaliua.
Kwa jina naitwa Ackson Kisesa, ni mkazi wa maeneo haya. Nilichoshuhudia mimi nilikuwa mbali kidogo, ila isipokuwa ninachosema, siasa sio ugomvi, siasa ni kushindanisha sera. Kila chama kina nafasi yake. Kwa hiyo tu sio jambo zuri kwanza kuingiliana sehemu ya mikutano, sio jambo zuri. Unaona, kampeni ni kutangaza sera za chama. Kwa hiyo sio ugomvi chama.
Kwa namna wewe ulivyosikia ama ulivyoona, unadhani kuna upande ulikuwa unakosa labda, ama unawaza nini kuhusu hili? Wapi kulikuwa kuna kosa hasa?
Mimi nafikiri kwa vile sikujua chanzo, nimekuta tu anaongea, siwezi nikajua alianza ni nini, kwa sababu kama Chama cha Mapinduzi kina nafasi yake na chama cha CUF kina nafasi yake, haina haja ya ugomvi. Tupeane nafasi kutokana na ratiba zilizopangwa. Mimi jambo langu ndio hilo, ni hivyo tu.
Ni hivyo tu. Wewe unawashauri nini tume ya uchaguzi pengine kwenye ratiba, mwingiliano wa ratiba wa vyama?
Kushauri tume ya uchaguzi. Mimi nasema kwamba tume ya uchaguzi haina makosa, isipokuwa sisi wana vyama ndio wenye matatizo. Unaona, tume ya uchaguzi haina makosa, ila sisi wanachama waumini wa vyama, sisi waumini wa vyama ndio wenye matatizo. Hatujui sheria kwamba chama hiki kina nafasi hii na chama hiki kina nafasi hii. Kwa hiyo mimi sina wa kumlaumu, bali sisi tunajilaumu sisi wanachama.
Sawa, asante.